Ushaiona msee akiquote scriptures ukajiambia bas, huyu amefika heaven?
Ushai crush boys ana speaking tongues?
Na ule demo wa praise and worship, eh. Wewe huyo usicheze.
Na stori za Bible hazijai kushtua, bro.
Ah, wewe kwanza hiyo siseme. Hey, ati Goliath aliuliwa na mawe na jeshi nzima ilikuwa tu hapo kando inapiga seti.
Ati nguvu za Samson zilikuwa tu kwa nywele. Hey, hata si kwa maso.
Wewe ngoja kwanza sikia hii, ati bila Moses Wanaisraeli wangepata mana from heaven. Woi, wangeinama.
Unajua mbona napenda Mungu wewe?
Mbona?
Unaweza nikufia wewe.
Wallahi.
Karibia tukupe stori za Jaba na Baba podcast where we
Enlighten your spirit.
and nourish your soul.
Ona sasa.
Ona. Wewe Wagwan oza, ukoje my brother?
Wagwan. Oza. Niko best in the world.
Ah, mimi nasikia poa, unasikiaje?
Mimi nasikia vula ivala ivd.
Hey, hizo zote vala vidingi what?
We itabidi sasa nani Simple Boy amenitrace. Mimi sasa ndio niko na top hadi top things.
Okay.
Eh.
Aya. Welcome back again my people to my YouTube channel Jaba na Baba Podcast.
Alo, si ati nini siku zote.
Yeah, Jaba.
Aluta moshepe.
Alutamu.
Moshepe. Aluta aluta.
So yeah, guys, I just want you to feel welcomed. Stay tuned. Thank you for your bundles. Thank you for your Wi-Fi. I appreciate it so much. And also, guys, here we motivate you, we educate you, we entertain you, and sometimes we intrigue your mind. So stay tuned.
Eh. Ati and sometimes
We intrigue your mind. It's about to go down now.
kizungu dadangu jo tangu tuachane.
Mia uniwezi, uniwezi.
Unaona umekuwa mtu mbaya.
Ya, vitabu nayo nimesoma, si ati what?
Si ati nini? Eh.
Yeah, and also kukaa pia na mabesti hapa na pale wanajua kizungu.
Eh. Wagwan, I go by the name Cisco.
Tuanze tena.
Mana Lion.
S Y S C O Cisco Mana Lion Mtumbad.
S Y S C O. Si ati nini? Mtu mbaya. Jo hapo Boba Tariki.
Okay, by the way, ni mzazi.
Eh, mapema mapema mimi ni mzazi. Hii economy ya Ruto hii inatupeleka mbio mbaya.
Yeah.
Yeah, si ati nini?
So yeah guys, hapa tunafanyaga drum rolls. Hivo.
Oh.
Ting. So yeah, by the way niko na swali.
Wagwan.
Green namaanishaga ukisikia?
Green. Green inamaanisha success.
Ala.
Go.
Okay.
Green inamaanisha vitu mob. Green inamaanisha health.
Okay, mi najua vegetation.
Kama uamini usiende Kitui. Vitu zime dry, vitu ni yellow yellow. Vitu zinakaa brown.
Unasema brown yellow yellow.
Bana.
Kama mimi ni yellow yellow.
Unajua bedhe hiyo nilikuwaga Kitui some back time hapo hivyo.
Ha.
Jua inaanguka saa 1. Tumebad. Si ufala.
Unasema by saa 1 we na huko unaona shit.
Unaona chiki ati vile tulikuwa tunatoka shule unafua uniform.
Ha.
Zitakauka kesho ngware. Ai, ukitoka 4. Saa 2 hata unaweza vaa. Nguo zilikauka.
Manze.
Deadly si ati nini. Huko hata najua ni kama uzangi hita.
Na by the way juu.
Ya kazi gani? Besheni maji moshepe nje. Halo, unasikia ni kama umedabota pale kwa token. Tidi maji kakamikiwa moto. Anyway, rada ni gani watu wangu?
Ndo tumeanza.
Ndio tumeanza.
Na ndo nasikia joto hivi.
Do umesikia watu wanatekwa nyara.
So
Watu wanatekwa nyara.
watu wanateka ile kitu.
Ni kuadaptiwa ama ni ku
Abduction.
abda?
To stick to kutekwa nyara. Watu wanatekwa nyara.
Oh, haina mambo. Story ni ajaba na baba.
So okay. Okay. Ushaona mtu akitekwa nyara?
Ah ah.
Ama ushaitekwa nyara?
Hadi unaweza ngoja mtu akitu. Hadi unaweza ngoja mtu atekwe nyara na uko bado around. Within. Nduki teke mbio mbaya. Si ati nini?
Ay, ay, ay.
Siwezi ngoja, mimi na siwezi ngoja.
Huwezi.
Lakini nasikia kuna mavijana wanakaa hivi.
Ah.
Wambaru hivi 1 2.
Lakini si hao wasee, but hao wasee hawavagi hata hizi nguo za like, wanakaga tu normal people.
Unasalimiwa. Si ndio wanavaa tu civilian.
Alafu nasikia tu kama twende hivi.
Lakini acha nikushow. Ukiona mtoto amekuja na kale ka half coat kale kana kakawa kale.
Nisho.
Aingie ingia.
You say wakale?
Nini? Ka jacket fulani sijui kwa kapaf hivi.
Paf. Niingiingie.
Toka mbio.
Watu watanifanyia ile.
Hata anza kufanya ile kitu.
Mi lakini naweza taka kujua wase wakishashikwa wanaendaga wapi, mtu fanywa nini juu by the way, unasikia mtu kama kuna time by the way, ilikuwa imetrend sana. Ah, si mtu ameshikwa anakuja anasema, "Oh, nilifinywa huko," like ulifinywa.
Alifinywa wapi? Nilifinywa. Alifinywa wapi? Bedho unaweza finywa mikono, miguu.
Walikuwa dhani watu finywa. Watu finywa.
Hao ndo wanajua. Adaption in the comment hapo hivyo. Watu waambie ukiteko nyara unadua nini. But apart from being joke, is a very serious story though. Unaona?
Aya, tuache saa jokes, sasa tukue serious.
Imefika mahali. Hizi ni vitu zi happen kwa movie. Hizi ni vitu zi happen kwa movie.
Lakini sasa hii tunaziona in reality.
Sasa tunaebana jo.
Though hatujafanyiwa sisi. So yeah.
Sasa sijui kama wenye wameadaptiwa wanajisikia mastero. Zinapenigi kwa movie. But at the end of the day ni mastero aje. Vitu tunalilia kama mavijana kwa ground. Vitu tunaona zi happen right kwa society. Wale wase wenye wako in the floor train kupush hizi stuff ndio wanatekwa nyara.
Ndo wanashikwa. Hawa mastero wetu bwana wanashikwa vibaya sana.
Inakaje? Bana.
By the way, muachilie.
Ni kufungua roho na ukweli.
Kai, sa shida huku unaenda kufungua hivi roho unaambiwa twende hivi, unashikwa.
Wewe si unaona shuka, wewe ni muongo, hakuna mtu akona shida na wewe. Ukianza kuwa mtu ukweli jo unatekwa nyara.
Let me sip some water.
Jo, Samora. Jamaa.
After hapa.
Aha.
Ah, mimi nakuwa sure. Utaenda tu area kama unajua kizungu.
Si ati nini?
Yeah.
Aya, so manze, hiyo story bambi.
Kuna ingine.
Watu kwa gani hiyo?
Kazi ya kupeleka na rada.
Which one?
Kuna ingine, kuna madhe fulani. Ako tu kwa gari vipo ametulia na mambo. Dakika mbili. Mi nakuonyeshaje alideku amelia tu donda yenyewe, mi sina hiyo change.
Yeah.
Like mi sina hiyo do. Kidogo kidogo donda si amfanyie ile kitu amempush. Msi akadedi. Super Metro by the guys. Yeah, spare our people.
Siko tu sawa, mbona ulikosa fare?
Cheki, kwani mtu akitoka area alikuwa anajua ati fare itaenda ikipanda? Mtu ajuagi.
Ilipanda mimi nakwaga hivyo.
Hapana. Sa mbona usiku
Kama ni so ukuje na 70. Wewe si pia unanipima.
Lakini nina swali, mbona lakini usikume msee ummade juu ya 30 bob, like really?
Enyewe 30 bob ufai kudedi 30 bob. Lakini mbebe fare.
Kai.
Vitu zingine ufai kunini. Hata God, unaona hadi time yenye hizi time za, for example, kumbuka hii time yenye Jesus alikama akaprove aka nini? Akafanya ile miracle ya feeding the 500. Unacheki?
5000.
5000 actually. Enye kama wale watu wangekuwa na zile fish na zile nini mkate, angetoa nini, angefanya hiyo miracle.
Walai.
We pia we kama na fair.
Lakini also ni sawa basi tusilalie zaidi ya huyo madam alidedi.
Yeah.
Sa tuangalie pia huyo msee, like mbona alimsukuma?
But
Maybe alikuwa na stress, we never know, but 30 bob leo unatoa mtu uhai juu ya 30.
we pia we donda stress zako peleka home.
Kai.
Usika mnazomboka. Unaona? Tough love tu. Unaona vitu zingine tu ni common sense. Unacheki? Enyewe kama wewe donda angeputa, lakini jo watu wana hapa nje.
Watu wanatekwa nyara, watu.
Usione mtu anajibongesha kadhani ni chizi by the way. Usione mtu akajibongesha kadhani ni chizi.
Kai.
Watu wana go through a lot. By the way, speaking of kuangalia,
So mtu aki go through a lot anafaa kudo? Ukiwa una go through una do nini?
anafaa kudu. Okay, unafaa kukumbuka watu wako different. Kuna watu ni extra, inaitagwa nini?
Extrovert.
Na introvert. Unaona? Kizungu a bit.
I got you, don't worry.
Lakini ushaino ha. Kingine hapo utaniona utashtuka.
Tuachie hapo.
Mimi naongeaga dina Koinange. One on one.
Wala.
Ala, unaendelea mfundisho kusema umai.
Ukweli.
Umai. Unacheki?
Okay, yeah.
But so watu wako different hiyo design. Kuna wale watu ni watu wenye hadi akiona ngori ata speak out.
Yeah.
Na kuna wale watu wenye mtu akiona ngori hata bonga kuhusu hiyo story, anaamua na kufanya hiyo ngori kieyeye.
Kie.
So I think main job iko kwa wale wasee wenye wako close to us. Hao ndio watu wanajuaga kama tuko sawa Na ile time hatuko sawa, unaona?
Ama tuko sawa.
So we shu ile time yenye unakaa ni kama umelegea legea, mimi najua rada chafu. Unaona? Na siku zenye umebambika najua leo rada leo vitu ziko vula vala, unacheki?
Enyewe mi siko sawa. Mi naye niko shava, niko top. Yeah.
So pia the people you work with, the people you stay with, inaitago small circle inakuwaga ni very key kwa life sana, unaona?
Okay.
So ni poa sana juu unaweza pata ni pia pressure ama ni pressure fulani ilifanya ule jamaa akajamio design. Juu wenyewe being an ordinary person, ni ngumu sana ku make decision kaa hiyo, like ati from hata kama unakasirika gade, unakasirika tu jo kudondoa mtu kwa gari inaingia ingia si rahisi.
Yeah. By the way. Hey, ndo utoe mtu uhai. Kai. Hata irungi mpitisha.
Hata kaa tuktuk uking'olewa jo abit unaweza ingia ingia.
Kagegigi. Hey.
Anything moving ni dangerous, unaona?
Yeah.
So bado hatuwezi kubaliana na story jo.
Okay, hatulali side yoyote. Tume tackle side zote. So we never know.
Yeah. Tukijaribu kuona rada ni gani kuhusu hiyo story, si ndio?
Yeah.
Alafu unasikia watu wanalala mteja jo.
Eh. Ge, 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 ge.
Mteja? Watu wanalala mteja.
By the way, unajua mimi nishailalishwa mteja once.
Walai.
Eh.
Ilikuwa katululu ama mokia?
Mkia jo.
Pole.
Ayo siku naye nilikuwa nimeboeka jo. Alafu nilikuwa student bana.
Walai.
Eh, jo mtu analalisha mteja bado tena kesho niko na mtihani bado tena ni ah. Kai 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 nilikuwa nimeboeka but ni sawa tu.
Sasa unajua uzuri ulikuwa na mokia. Ungekuwa na katululu siku hizi nasikia unapigwa nayo.
Ah, mtu anakupiga naye?
Unachokesha mwizi. Alikuwa mboka, yemi ilikuwa oza. Mokia inaingia ingia alafu nakupata na kama tumbo. Unanishukishia bana.
So unapiga naye kwa uso?
Unanishukishia. Ai.
Eh.
Unacheki sasa ni aje? Hiyo story ya kulala mteja.
Eh.
Manze vijana wako mbokless.
Ge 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 ge.
Unaona?
Eh.
Mavijana wako mbokless. Design yenyewe. Nilisikia saying fulani nasemaga empty debe make the what?
It's a devil's workshop.
Ama make the loudest noise, ndio?
Yeah.
Yaani hapa ama ile time yenye hakuna kitu unadu, unaweza kuwa influence ya kudo anything.
Okay.
Vifaa sana, viharaka sana. So hizi mawizi mingi mingi zina happen ya ti umsi hakuna kitu anadu. So ile time yenye purukusha purukusha imetoka nini nini, watu wanapata advantage ya kuingia mboka.
Amekaa tu ako idle tu. Kai.
Unaona?
Yeah, na understand.
But kama kuna venye hii gava inaweza kam kuprovidea wase wote mboka, na which mboka ziko.
By the way, ni mtu aga mtu na idea yake safi, polite.
Unaona? Bedhi, acha niulize kitu tu moja, kitu tu funny yenye nade watu pia wa comment kuhusu hiyo story.
Uliza.
For example, hii story ya kufagia mitaro na nini nini, kazi mtaani nini nini, ama vijana acha nisichome hao watu wenye wanapiga hizo mboka, sawa?
Oh, kazi mtaani by the way. Wow. Eh, eh.
Mtaro ni safi saa zote.
Hakuna wapi. Wewe kwanza usikii kuna area fulani inapita. Wasi wanaambiwa tuende kusafisha, mtu anaambiwa ingie roe.
Hao watu wanaingia mboka daily ama waingie mboka daily?
Wanaingia daily, sasa hii watu wako huko.
Watu wako mboka, lakini mbona vitu hazirun?
Na vitu hata zi okay.
Like okay, unaona a system yenye ina run vitu, eh?
Eh.
Mi na expect tuseme hii area yetu tumesema tumeemploy mavijana, so tupige mboka ya usafi area yetu.
There must be a change. Eh.
In one week hii area inafaa kuwa sparkling, yani iko, yani ni safi deadly hiyo design, unaona?
Eh. Clean. Kuonyesha by the change ya before and after.
Jo, kwa nini tumeandika mboka?
Guys, eh.
Unacheki sahii
Mko kazi mtaani but bado still mitaro ni chafu, barabara ni chafu guys.
watu wanapiga jo, kumaanishaje? So tusitake in a negative way, nilikuwa nataka tuitake in a positive way.
Eh. Yeah, okay.
Aje imbo Kenya ama vijana na do, bado kuna some missing parts yenye inahitaji more power ama more watu ama more employees wa kudo hii stuff, unaona?
Yeah.
So kama ama vijana wote,
Ama tuseme hivi, hawa senye wanawapeleka hiyo shughuli, awa strategize vitu zao vizuri, like waingie drawing board vizuri, kusema hii place fulani mnafaa kufanya hii mboka ikuwe safi, like kukuwe na change. Juu daily mko huko mnafanya ni saa tu wa blame, but daily mnafanya hiyo shughuli, but at the end si wasenye tunaona mkipiga hiyo shughuli hatuoni vitu zikichange. So please my guys, government and also the people, strategizini vitu zenyu vipoa.
Unajua imefika mahali si wote tushateveva hadi gava yenyewe mi nafeel imeteveva in one way or the other, unapata?
So kai ge ge ge. Jo, yeah.
Juu kuna story 1 2 3 nilikuwa nasikia, oh, madam sijui nini atapigwa nyongolo.
Outside our country.
Wow.
Unapata? Kama sisi in one way or the other, si ni majuu kwa country zingine, unajua? Si ni majuu kwa country zingine. Na I'm not sorry to say, lakini unaona hii country yetu ishakuwa gani zabe.
Inazoea tu ni base.
Country yako ikukuchosha? Ai, si unakaa mkutulia zabe area.
Bwana, mwache kutufanyia hivi country yetu ya maji.
Unaona? Watu wanakaa mkam hivyo. Aje access ni rahisi. Ndio kwa maana utapata sisi ndo wale watu tunafaa tukue place ingine deadly. Yenye country zingine zilikuwa chini lakini zinakaa zikitupita. Unaona? If kama system yetu inaweza change, inafaa ichange vi deadly.
So, ase mwache kulalia kazi.
Unaona? Vi deadly tu sana. Sasa
Na watu wenye mnatulalisha wateja huku nje bwana, mpunguze.
CBO
Mpunguze, yeah.
bana.
We have to, like, come na ideas, we look for a solution. Solution si kuchai tu mtu.
Yeah.
Wapata mtu ametoka shughuli zake ana stress, boss amemfanyia ile kitu alafu unakam ati amepita chuo muona umchekeshi.
Kwanza inda, mtu ametoka inda ameng'ang'ana na muhindi day in day out.
Nda jo
Anajaribu kunywa maji anaambiwa wewe unacheza na kazi. Ama mtu ametoka mijengo.
jo
Ameparara unasikia foreman anamwambia unacheza na simiti. Unacheza na ishia, ishia.
ishia huo. So yeah, by the way, saa zingine pia muangalie watu wa kumurukisha na wao, sawa?
Om, om. Bana.
Sio kila mtu ni wa kuchaiwa.
Msibant, msibant.
Msibanti.
Msibant jo.
Lakini pia hatuongelee hiyo story ati mwende mchai.
Jo.
Azi.
Akuchei noma.
Kuchai naye ni noma.
Akuchei noma. Mimi
Ukishikwa shauri yako.
eriata God angekamigina formula ya unachikigizi vitu fulani fulani anakataga.
Usiseme ni sisi.
Do not steal, do not murder.
Yeah, do not kill. Yeah.
Hizo akakuja na kitu kama ukisteal unapigwa shock automatically.
Unakaukia tu off.
Unadai. Vitu zingine watu wangekuwa na do. Unaona?
Lakini wewe unafikiria out of the box.
Do not kill.
We relax.
Kenda kung'oa mse. Hey, shock.
Unakaukia tu off.
Unadai. Do not commit sijui I don't,
Watu commit. Watu commit.
Unapatikana rahisi, unaona?
Yeah. But also, but ni poa sana guys.
Vitu zingekuwa rahisi.
Tunashukuru. Msimurikishe kila mtu by the way.
Big time, big time, si ati nini.
Yeah.
Anyini watu wetu, si ni watu wenyu, tunatambua deadly.
Yeah, we love you guys. Yeah.
Hapo hivyo down tuchapie kuhusu hiyo story ya bana venye ina kurunda.
Abduction, theft, hiyo vile watu wanalala wateja.
Nyongolo watu wanalala hii mteja.
Lakini pia muangalie.
Unajua kwanza hakunaga kitu urudishaga mtu nyuma kwa kuibua tenje. Wa, ukibua tenje.
Kuuliza. Sasa kama mimi nakwambia kesho yake nilikuwa na mtihani, niko na stress, niko na kila kitu, but I'm like
Kwanza kuna kamsupa tu fulani tu nilipatana nako randomly. Kama ni malo alafu tenje imeingia ingia. Namba shu imepotea jo.
hapo ndo sasa hiyo shock ingekam
Bana, kidogo nilikuwa nimechora maline zangu 1 2 3 nataka ni trace budget tufanye mambo.
Cheki.
Zimepotea. Na sikumbuki.
Ngoja kwanza huyo mdemu alichaiwa, kwani ulikuwa unaenda kuitisha namba ikachaiwa?
Hapana. Wewe pia unaichukua serious.
Oh.
Ni nini?
Si ni hivyo, kwani nyinyi mnaanda
Msiniar wewe niko nini?
Kon.
Nimefunga.
Mfunga?
Nimefunga mikakati na mipango.
Yo, pole. Pole. Ah, hiyo ni kitambo before ufunge mikakati.
Aya. Una doncho. Na kuoni 18.
Ah, ni ukweli. Hiyo ni by the way guys, hiyo ni before.
Na kuoni 18.
Pole Mama Tarik, pole. Hiyo ni before akupate. Naye, sema msupa ya?
Huyo Mswahili.
Huh? Okay.
Aya, cheki sasa watu tulikuwa tunaambiwa wachapie story ya adoption ama kutekwa nyara.
Abduction. Abduction.
Uliona kutekwa nyara? Mtu ambie kuhusu mambo ya kutekwa nyara.
Nyi mnaichukuliaje hiyo story?
Jo, story ya kupigwa nyongolo.
Na story ya Super Metro.
Story ya gava pia system jo si fiti.
Mpunguze hizo vitu. By the Super Metro imeongelelewa sana vile wana mada wase.
Unajua actually is the most richest circle in Kenya.
Walai ni Super Metro.
Walai, walai. And one thing, one person ana blind your design.
Jo, yeah, slow down.
Super Metro ndio inakuwaga na zile nganya deadly deadly.
Na vile mimi nazipenda kwanza nikiingia hivyo macha manze.
Zinakuwaga safi. Uzile mzae unaweza hesabu ni kadhaa, like ni kadhaa.
So yeah guys, mtuambie comment section.
Bana.
Tell us more and more. Ask questions, we will answer. Yeah.
Alafu story ya magari bado. Ewa, nini unajua bado kuna Mama wazazi wetu waja revolve kwa system ya saima vijana venye sisi udaigi ama nini. Kitu kama matatu culture. Si maboi watu wanapenda magari sahi.
Eh, mbaya.
Unacheki for example kama opposite venye nabonga nini nini. Alafu maparent wanaanza kuambia ati hiyo ni story ya Illuminati nini nini.
Wow. Ni watu wanapenda art na watu wanapenda magari.
Yeah. Watu wanapenda art, unaona?
Yeah.
Watu wanapenda art. Learn, unachiki kuna verse fulani ya Bible inasemagaje, God, give me the discernment.
Oh, gift of discernment.
Unapata gift of discernment. Yaani unakuwa wewe hauoni vitu tu in the normal eye, unaweza ona vitu in the third eye.
Yeah. In the spiritual. Yeah.
Unasema nini?
Third eye. Kwani kuna third eye nini?
Third eye sasa ndio spiritual sasa ile ya mambo ya jaja.
Deep deep. Ndakas kwa ndakas.
Unaona vitu ni vula ivala, si ndio?
So yeah. Itisha gift of discernment.
Bana.
Mmeambiwa so that you can discern very well. Yeah.
Na to make right decisions, man.
Right decisions.
Yeah, ni very important.
By the way, watu wana blunder huku nje.
Watu wana blunder sana.
Kwanza ni mayouth man wana blunder. So yeah.
Sana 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 sana.
Yeah. So yeah guys. Thank you.
Chekiane.
Chekiane.
Yeah, I go by the name S Y S C Cisco.
SYSCO. Cisco.
Alongside nani?
Yep. Hiyo nayo nimekusupport. Hebu ambia watu yangu.
Yeah. Yako. Shu. Oh.
Really? Cheki.
She go by the name.
S H W A la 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 shoo.
Aha. Alo. Si ati nini siku zote.
So yeah, thank you for your bundles. Thank you for your Wi-Fi.
Bana.
Yeah, stay tuned again.
Chekiane.
We are out. Peace out.
Jaba na Baba.
Podcast.
Alo.
Hello.